Vipi mambo? Masela vipi mambo? Masista du vipi mambo? Semen bas vipi mambo? Eh bwana, naitwa Alhaji Taikuni yale hapa au mchizi Mox, mfalme wa machizi, na unaangalia Icon TV.
Ni Julai 5, 2018. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super exclusive interview. Nipo na mshikaji hapa, najua unamfahamu vizuri, anaitwa Mkali Wenu. So nipo naye kwenye exclusive interview ya Icon TV. Eh bana, mambo vipi?
Fresh brother Icon, niambie.
Poa, uko poa?
Kama ka.
Mzima kabisa.
Ya mzima kabisa.
Hivi unaangaliaga Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wewe?
Ah, kiukweli bunge naangalia kila somo la hizo.
Ni mbunge gani ambaye unamfahamu ndani ya Bunge la Jamhuri?
Namfahamu Halima Mdee, mbunge wa jimbo la Kawe.
Ni mbunge wapi? Okay.
Namfahamu kuna mbunge mmoja anazingwaga sana anaitwa mjumbe Bwege, mbunge Bwege sijui anasema yeye nimerudi hapa. Jamaa yule. Yeah.
Ni mbunge gani ambaye wewe binafsi ukimwangalia na kufurahisha kutokana na hoja zake ambazo yeye huwa anazijenga ndani ya bunge?
Yeah, of course kama nilivyosema mimi naangaliaga japo sio sana, lakini mtu ambaye naona anafanya vizuri labda mtu kama Halima Mdee kwa sababu ni mbunge wa jimbo langu ambako naishi, of course ndio namfuatilia mara kwa mara, lakini wengine wanafanya vizuri japo siwajui of course.
Okay. Sasa hivi una trending sana na fani ambayo unaoifanya kwa ujumla ya uchekeshaji. Unahisi utofauti wako wewe ni upi kati yako wewe na wasanii wengine wa kuchekesha?
Yeah, tofauti upo. Kwanza jina. Wao wanajiita majina lakini mimi ni mkali wao. Hiyo ndio tofauti ya kwanza. Lakini tofauti ya pili, mimi na yani nilivyo hivi nafanya nikiwa hivi, lakini kuna wengine labda mpaka abadilishe mpaka wajipake mashido mpaka lakini no, mimi kile naweza nikaa smart nikachekesha fresh tu maisha yakawa yanaenda.
Okay.
Yeah.
Unahisi utofauti wako wewe na Joti ni upi? Kwa sababu Joti sasa hivi anaonekana kwamba niko vizuri zaidi kushinda saa nyingine wasanii wengi ambao wanachekesha kwa ujumla.
Yeah, utofauti wa mimi na Joti, kwanza yeye ni Joti, mimi mkali wenu. Hiyo tu jina la kwanza. Alafu yeye pili yeye mfupi, mimi mrefu. Tazama, tatu yeye kaoa, mimi sijaoa.
Okay.
Naye mtu mzima kuliko mimi mdogo. Kwa hiyo tofauti kwa hivyo, lakini katika swala zima la uigizaji kila mtu ana vitu vyake. Joti ana vitu vyake, japokuwa ni naheshimu ni mtu legendary wa comedy, ushansoma. Na Joti kaanza kabla yangu mimi. Kwa hiyo ndio tofauti hivyo. Yeye inawezekana kule kanafanya vizuri sana kuliko mimi, inawezekana, au mimi nafanya vizuri kuliko yeye, inawezekana. Lakini tofauti upo, yeye Joti, mimi mkali wenu.
Okay. Ilikuwa inasemekana kwamba ulikuwa na beef na Ebitoke. Beef hilo lipo ama limeisha?
Mimi sijawahi kuwa beef na Ebitoke. Ebitoke ni mdogo wangu, sasa siwezi kuwa beef naye.
Unahisi kwa nini watu walikuwa wanazungumza kwamba una beef na Ebitoke? Kwa sababu umetoka Timamu ama ni nini?
Ya, hiyo ndio sababu kuu, kwa sababu nimetoka Timamu, sio nilivyotoka Timamu wakasema mimi na beef na Ebitoke, lakini mimi siwezi kuwa na beef na Ebitoke kwa sababu Ebitoke asingekuwa bila mkali wenu.
Okay.
Shanzo.
Ukaribu wenu ukoje kwa sasa?
Sina ukaribu naye yoyote.
Wewe na Timamu?
Sina ukaribu nao wote.
Okay.
Yeah.
Labda tuje tuzungumzie sasa hivi kuna issue ambayo ina trending sasa hivi. Kuna msiba ambao uliokuwepo sasa hivi wa mwigizaji, sijui tuseme msanii, tuseme ni mtu ambaye yuko ndani ya tasnia ya entertainment kwa ujumla, namzungumzia Muna. Lakini ndani ya huu msiba sasa hivi inaonekana kama kuna sitofahamu kuhusiana na baba wa huyo mtoto. Nataka nisikie kwa upande wako wewe unazungumziaje, kwa sababu tunaona sasa hivi mipira inarushwa, inasemekana baba ni yule kule, baba ni yule kule. Sasa tunataka tuzungumze kwa upande wako wewe ukiwa kama ni mdau wa entertainment, swala kama hili unalichukuliaje kwa upande wako?
Ya, siku zote unajua mama ndo anamjua baba sahihi yupi. So mama siku zote ndo iko hivyo. Inawezekana mimi nikasema babangu fulani, kumbe babangu sio. Katika swala zima la uzazi ndio maana nakuta mama ni wa kweli. Unajua mama hawezi kuikataa mimba, lakini baba anaweza kuikataa mimba. Kwa hiyo ukweli wote singe tukaanza tukasema tu hivi, lakini ukweli unaujua Muna Love. Inawezekana ka Castro ndo baba mwenye mtoto au akawa bwana Peter ndo anamiliki, wao ndo wanajua kweli. Kwa mimi kuhusu hilo mimi sielemi bwana, nitaenda katika msiba kutoka na Muna ndo mwenye mtoto wake mwenyewe ndo mwanamke. Akisema bwana msiba uko Mbezi Beach tutaenda, akisema msiba uko Mwananyamala sijui tutaenda, akisema sijui msiba uko wapi tutaenda kuzika. Lakini ukweli kuhusu mtoto sahihi wa nani anajua Muna Love.
Okay.
Yes.
Na ni msanii gani haswa katika tasnia yenu ya filamu, tasnia yenu ya uchekeshaji unatamani ufanye naye kazi na hujawahi pia kufanya naye kazi?
Natamani kufanya na wengi of course, watu wengi sana. Japokuwa siwezi kumention sijui moja moja, no. Mtu yote ambaye anafanya vizuri kwenye structure zima ya comedy, mimi napenda sana kufanya naye kazi. Mfano mzuri Joti nimefanya naye kazi. Wengine nimefanya nao, wengine wengi sana nimefanya nao kazi hiyo. Kwa hiyo mtu yote ambaye anafanya vizuri naweza kufanya naye kazi.
Okay.
Tuzungumzie mafanikio yako sasa hivi kwa sababu tunajua sasa hivi umeshakuwa ni msanii mkubwa, watu wengi wanakufahamu. Mafanikio yako yakoje?
Ya, yani mpaka nafahamika, unajua chochote chochote sanaa yoyote ukifahamika, ukiwa unafanya vizuri, basi mafanikio hayakosi. Kwa hiyo mimi kama nina mafanikio yangu, japokuwa mimi sio mtu wa kusema bwana labda namiliki kitu fulani fulani, hapana, siwezi kufanya hivyo, lakini kubwa hakuna mtu mpaka kufikia level yangu mpaka naamua kujitegemea mwenyewe, basi na mafanikio yangu na namiliki watu wangu, namiliki sio maedit yangu, makamera yangu, namiliki wasanii wangu, basi na mafanikio yangu ambayo siwezi kuyazungumza, sijui na siwezagi kufanya vitu hizo.
Okay. Wasanii wengi wamekuwa wakituonyesha mambo mengi makubwa makubwa, wanatuonyesha wana magari, wana majumba. Kwa upande wako wewe ikoje?
No brother, inawezekana kweli nikanao nyumba au sina, au nao gari au sina, lakini sipendi. Unajua kama mtu kitu unacho basi kitakuwa unajionyesha tu. Itakuwa uongo labda nakuonyesha this is my house. Afu kwa hiyo vitu inawezekana kaa vipi, lakini sipendi kuonekana bwana, mimi sipendi sana kwa sababu hata nyumbani kwangu kwa sidhani kama kuna mtu ambaye anafahamu kwangu mimi.
Okay.
Hakuna mtu amefahamu kwangu. Kwa hiyo
Gani special ambacho watu wategemee kutokea kwako mkali wenu?
Vitu vingi, mfano mzuri sasa hivi naimba brother, mimi sasa hivi naimba na naimba serious mzee. Mimi nikisema naimba naimba. Kuna nyimbo ambayo nimefanya na wasanii wengi wakubwa. Hapa lazima nivae mawani nimaanishe. Naimba na nafuata nyendo za marehemu Sharo Milionea. Nyimbo yangu inaitwa Kangaro ishatoka soon. Sio Kangaro tu. Kwa nyimbo nyingi zinakuja, nisharekodi kama nyimbo 100. Na nyimbo 170 nishafanya video. Video zangu South Africa, Kenya, Uganda na kadhalika. Kwa hiyo wakati tu mkawakula.
Una bifu na Gigi Money?
Ah, jamani sina bifu na
Kwa nini huwa mara nyingi sana watu wanakuona kwamba unaenda opposite na mambo mengi sana ambayo huwa anayafanya Gigi?
Gigi mshikaji wangu, afu nampenda. Unajua Gigi mimi nampenda the hivi. Yaani aigize maisha vile vile ndo alivyo bwana, mcharuko bwana, hivi na hivi hivyo. Huo ndo Gigi. Kwa hiyo mimi napenda the anavyofanya Gigi, ndio maana namkubali. Sisi namkubali Gigi, namkubali Amber Lulu. Yaani nakubali wasichana fulani ambao kama malaya, lakini kumbe sio malaya, ndio sana ambao mimi nakubali. Lakini msanii kifanya mpole sana hiyo, mnafiki wewe.
Okay. Una plani ya kutoka na superstar yote?
Hapana, sina plan kutoka superstar yote. Unajua mapenzi ya automatic. Yaani plan ukisema tu ukae bwana plan kutoka na star fulani afu sinaga plan hizo kutoka na superstar.
Okay. Kwa update zote kali, hii ndio sehemu yake husika. Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe. Lakini bado naendelea kukuhimiza kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini usisahau kuwa mimi ndio steering wa mji.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.